Wananchi wa kijiji cha Kijini wameiomba serikali kuharakisha miradi muhimu ya kijamii ikiwemo huduma za afya na mashule, kwani wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali zinazotokana na barabara hiyo, jambo ambalo linahatarisha usalama wa kina mama pindi wanapotaka kujifungua. Wananchi wameibuka na hayo mara baada ya wananchi hao kupewa msaada wa kujengewa mabanda ya kupumzikia wagonjwa, huku naibu waziri wa fedha na mwakilishi wa jimbo hilo akiwashukuru wahisani kwa msaada huo na kuwataka wafanya biashara wengine kusaidia, kwani serikali inapotaka kufanya jambo lake hufanya sehemu nyingi, jambo ambalo husababisha kuchelewa.
Kwenye elimu watoto tunao, wanafunzi tunasoma skuli, lakini tuna changamoto moja au mbili, walimu hawana ofisi ya sekondari kule. Yaani kuna msingi na sekondari. Ofisi wanayotumia hivi sasa sekondari wanatumia shule ya msingi kupata ofisi zao ili kufanya shughuli zao. Yaani watoke msingi waende sekondari, watoke sekondari waende msingi ili kufanya pilika zao, na vile vile vyoo hawana.
Katika swala la afya nalo hili changamoto ilikuwa
Katika suala la afya kituo tunacho hichi hapa, lakini wanafanya kazi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa na Jumamosi hamna shughuli za kazi za afya. Kwa maana tunapata shida kama sema majazito, kumtoa mjamzito hapa kumpeleka hospitali ya Kivunge tunapata shida, tunapata kazi kweli kweli, yani tukikodi vikeri, gari zetu keri, hamna gari kama hizi ndogo ndogo za kutusaidia sisi kutupeleka kule. Na hatimaye tunazalia njiani, hatufiki hata kujifungulia hospitali. Kwa maana kama waziri au kama serikali ituone kama sema watoto mama kijini tunazalilika sana. Na kuhusu maji, masuala ya maji, hatuna maji ya bomba, tunazalilika sana, tunateseka, tunachukua kamba pima 25 30 tunaenda kuchota maji kisimani. Hata tukimaliza mikono yote inauma, haifanyi kazi tena. Bado pirika nyingine za nyumbani nataka uzifanye wewe mama mmoja. Kwa maana kama Mheshimiwa Waziri atusaidie sana sisi watu wa kijini.
msaada huu nadhani utawasaidiaje?
Msaada huu nashukuru ndio tusaidia kuhusu masuala haya ili kwa watoto tutakuwa tunapata huduma zetu hapa, hatuendi mbali.
Hapo zamani ilikuwa tuna shida. Tuna shida ya kusubiri banda la wagonjwa, hatuna banda la wagonjwa wetu wanakuja kliniki na matatizo mengine, tunazongana mle mle ndani ya kituo. Hapo hapo nafasi ya mgonjwa, japo kanahara, anakojoa, lakini si haba, alhamdulillah tunashukuru leo tumepata msaada. Na msaada huu aliotuletea Mwenyezi Mungu awabariki, awape shufaa njema, awape riziki zenye kheri na wao, na sisi huu msaada tutautumia kwa uzuri, na inshallah Mungu atatujalia wale pia wengine wahisani waje zaidi, kwa sababu bado mahitaji hatujamaliza. Tuna mahitaji ya kuchomea mataka nyuma hatuna, tuna mahitaji mengi sana tu.
Serikali ina dhima kuleta maendeleo kwa jamii, lakini wakati mwingine inachelewa kwa sababu jamii ni kubwa, changamoto ni nyingi, lakini unapotokezea wahisani kama hivi, basi tunaharakisha maendeleo, na ndo lengo hasa la serikali. Na siku zote serikali inafunua milango kwa ajili ya watu wa namna kama hii. Vinginevyo kama kutakuwa wapo tu wanafanya biashara lakini haziendi huku kwingine, ni sasa na kwamba bora siwepo. Lakini kuwepo kwa taasisi zenye kujitambua, zenye kujua utu na ubinadamu, zisizojali faida tu pekee, bali pia zinajali uhai wa watu, kwa sababu wao wenyewe kuwepo kwao maana yake wawepo wa watu. Sasa unapofanya watu wawepo, ndipo na wewe unajipatia thawabu, lakini na faida iliyotarajiwa.
Nini matarajio yako baada ya kupokea msaada huu katika eneo hili la Kijini?
Matarajio yangu pamoja na wananchi wenzangu wa jimbo la Kijini, kwanza tutatumia katika malengo mahususi tuliokuwa tumekusudia, kwa sababu tumekusudia tujenge banda kwa ajili ya kupumzikia wagonjwa kwenda kutafuta huduma, lakini pia kuongeza vyoo kwa ajili ya matumizi watu wanapokuwa wanakuja hapa. Sasa yakikamilika hayo, tutaangalia kuna changamoto gani nyingine ipo katika eneo letu, lakini na jimbo letu kwa ujumla. Lakini kama ambavyo wamesema, bado hawajaishia hapa. Platinum Credit wataendelea kutusupport. Tumeonyesha maktaba yetu kutoa, wamesema watatusaidia ili vijana wapate kutumia maktaba, lakini pia na maeneo mengine, kwa sababu sisi tunashirikiana nao na wao wapo tayari kushirikiana na sisi, lakini na serikali kwa ujumla.
Labda la mwisho, nini wito wako kwa wadau wa maendeleo wengine ambao tunaona wao wamewekeza katika maeneo haya?
Wito wangu kwa wadau maendeleo wengine waige mfano huu. Hata kidogo ulichonacho ukitoa kwa mwenzio kina thamani kubwa.
Wasiweke tu labda wakawa wanajikumbukizia wao kwa ajili ya kupata faida kubwa, lakini hakuna kinachoenda kwa wananchi au kwa jamii iliyowazunguka. Platinum wametoka, wamesafiri watu kutoka Dar, wametoka mjini, wamekuja kijijini kabisa huku jimbo la Kijini kwa sababu ya utu na kuguswa kwao kwa shida ambazo wameelezwa. Lakini pia wadau wa maendeleo wengine basi waige mfano huu wa kuona ukipata kidogo ugawe na wenzio.
Tuko tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuleta maendeleo kwa jamii ya Wazanzibari. Na hii iwe chachu kwa taasisi zote. Tulikuwa tunapita, mwakilishi wangu ananionyesha kuna mahoteli, kuna nasema tuwashirikishe pia. Inawezekana pia wako gizani. Kwa hiyo sijui ni meya, sijui ni diwani, sijui ni sheia, nani sheha, mnamuita? Sheha. Washirikisheni, wakati mwingine wanakuwa wako gizani sana. Kwa hiyo kama wawakilishi wao watakuwa na mtapeleka hizi proposal, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kwamba katika kile kidogo kinachopatikana basi tushirikiane na jamii. Tukabishana sana na wajumbe wa kamati yangu. Nikamwambia tutakwenda Zanzibar. Na tutakwenda zaidi, ukiangalia katika ile vision ya 2000 kwenda na 2050 ya 2050 inasema moja katika maeneo makubwa sana ambayo dira yetu imeelekeza, ya kwanza ukiondoa mawasiliano, ukiondoa tehama, afya pia ni jambo la msingi. Sio tajiri, sio maskini, ni lazima utaumwa na utahitaji huduma za afya. Kwa hili niseme kwamba ni la awali tu, na tutaendelea zaidi kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kurudisha katika jamii.
Wakati tulivyoingia kijijini huko tukakuta kwamba kuna hospitali lakini ilikuwa ina shida ya watu kuweza kufikika kwa namna moja ama nyingine wanapokuja hospitali, na unakuta kwamba watu wapo katika mazingira ya kusubiria na hali ya nje, jua, vyoo vihaba. Sasa tukakaa tukashauriana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha baada ya kwa sababu yeye ndio mwakilishi wa jimbo la Kijini, kwamba tupate baraka na fursa ya kuweza kusaidia at least ujenzi wa vyoo iwasaidie wanakijiji kwa ujumla, pamoja na mabanda ya kufikia wageni wale ambao watakaokuwa wanakwenda moja kwa moja kuonana na daktari. Hiyo ndio ilikuwa ni adhma kubwa, kwamba tuliona kwamba wagonjwa wanaokwenda pale wanashindwa kuweza kuamilia, yani kushindwa kufikika katika mazingira yaliyokuwa rafiki. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ilibidi tutengeneze mazingira ya kuona kuleta msaada wa kujenga banda ambalo litakalokuwa linafikika kusubiria wagonjwa pale ambapo atakapokuwa na kwenda kuonana na daktari. Halikadhalika na vyoo tuliviona kwamba ni haba, si rafiki, maana choo kiko hapo hapo, pembeni yake palikuwa pana chumba cha daktari, kitu ambacho inakuwa kidogo shida. Kwa tukaona kwamba kuna haja pia ya kujenga vyoo vya nje ambavyo vitakavyokuwa vinaweza kuwasaidia wagonjwa pale ambapo watakapokuwa wanahitaji mahitaji maalum.